Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote ambao wanajua kazi nafanya amazing sana, na asante sana kwa support yenu mazee. Ni Lamonike hapa na leo nimepata mshikaji fulani yani. Jamaa fulani mcheshi kweli yani. Bado unaanza mambo fulani hivi, ushaanza bro mambo yako.
Ndo mimi sasa.
Ushaanza mambo yako tayari, bado hata sijakupiga introduction bro.
Mimi naitwa Ian Asunya.
Ian Asunya. Sasa sitaki useme Hasunya. Sema jina lile jina ambalo watu wengi wanakujua nalo sasa bro.
Wazimu, hiyo ingine wanaita Nduru man man.
Nduru man.
Hiyo ni yao.
Hebu toa introduction sasa bro.
Introduction gani?
Introduction yako. Oh, nini nini? Hey, bro. Lakini unashtiwa sana bro. Alafu hii Anasunya. Sasa watu wanakuchukuliaje ukiwa hivyo sasa? Unajua kila time watu wengi wakikuona pale unapiga nduru unafanya nini, watu wanakuchukuliaje bro?
Kuna watu wanashangaga huyu kijana shida yake ni gani? Watu wengi tao wananijua, wamadhe huweka hizo wanauza manguo, wanauza matunda. Nikipita kani nimenyamaza hadi wanashangaa na leo ni nini mbaya imefanyika, unanielewa? Wanashangaa leo uongei. So kuna wase wanaichukulia fiti, kuna wase wanashangaa huyu kijana shida yake ni gani? Kuna wase wanachukulia labda na create tu attention, watu waelewi, unaona? But watu wangetaka kujua, ndio najua.
Yeah. So ilikuwaje sasa mpaka ukaamua sasa uanze kupiga nduru mazee CBD kila sehemu unapiga nduru tu, ilikuwaje mpaka ukaanza kupiga nduru?
Sikuamua, lilianza kitambo, ni vile saa kitambo sikuwa na simu. So sasa ndio tumepata masimu, unanielewa? Kitambo 2008 10 huko simu kupata ilikuwa ngumu sana, unaona? Sasa hii technology iko. Na kazi nafanya nipige nduru na mimi ni mtu wa delivery, unanielewa? So nikifanya kazi nimepitia changamoto 1 2 3 4 5, hiyo ndio inanitoa at least na kuwa free, unanielewa? Kuliko nianze kucomplain kwa watu, at least nikipiga hiyo nduru nini, nikifanya 1 2 3 4 na kuwa poa, unaona? Kuliko nishinde nimecomplain nimelilia watu.
So umesema unafanya delivery. Tukiulizia unafanya delivery ya vitu gani maybe wewe ni
Nguo, mtu akinituma unanituma nguo, simu, nipeleke Kileleshwa, South B wapi, mimi nilipo delivery fee yangu. Kitu yote unanituma mimi nakufanyia. Bora isikuwe illegal. Mimi hiyo ndo delivery mimi hufanya tao.
Okay, nafahamu kabisa TikTok umeenda viral sana. Yaani wewe ni mtu ambaye watu wengi sana wanakujua. Na kuna fulani ambaye ulifanya TikTok ukipiga nduru kabisa huko, sijui ilikuwa CBD I guess, ukisema Uhuru nichukue mimi ni mtoto wako. So ulikamaje na hiyo idea ukasema Uhuru ni babako nini nini vitu kama hizo?
Uhuru ni mzae, si ati Uhuru ni mzae. Mimi niko na mzae. Unaona? But unajua huyu mzee ako na pesa mingi sana. Unaona, kuna do mob man. Akiamua sisi machizi wote tupatiwe do, tutakuwa fiti man. Najua hiyo do tunapatia wazazi wetu. Najua kuna mzazi mwenye mtoi wake ni chizi, akona ujuma ndani ya roho, akona uchungu ndani ya roho. Of course ukimpatia pesa sasa atasikia raha, unanielewa? But hawa madhi wakiona chizi kama mimi, naonekana kwa ma TV, na trend kila mahali, at least wanaona mtoi wao ako mental hospital, ako Mathare, lakini kuna mtu anawa represent, unanielewa? So nikisema huyu ni mzae wangu, ilikaa mtu yenyewe. Sikupanga niseme leo nitasema Uhuru ni budangu. Ilikaa mtu yenyewe, unanielewa?
Yeah. So nikuulize bro, unajua unapiga nduru sana kwa watu wengi, unajua kuna wale watu ambao wanasema una disturb sana watu. So ushaipatana na zile maybe askari wanakuja kutaka kukushika because una make noise kwa watu wengi bro?
Haijaifanyika, lakini najua itafanyika siku moja. Lazima kila kitu kwa maisha ifanyike. So sijaifanyika wakakuja wakanishika, we kijana mbona unapiga kelele zi? Lakini najua siku moja itafanyika. Hiyo na najua.
So ikifanyika itakuwaje bro? Because utakuwa umeshika umechukuliwa ndani. Unasemaje bro? Maybe utaweza shikwa uchukuliwe ndani ama uko radhi kushikwa uchukuliwe maybe gerezani vitu kama hizo because maybe you are making a lot of noise hapo.
Unajua kitu moja ni sasa nikianza kuiba nitauliwa ama hata nitaenda jela, na nikiiba nitakuwa nimebebea mtu wa soli yake. But kama mtu anaweza shikwa juu anapiga nduru, hey, there's a problem man. Mtu anatoa kitu ana feel kwa roho yake. Wacha wanishike juu watu wanafanya vitu mbaya. Msee anaibia msee ametoka hustle, ametoka kufanya kazi ngumu, unamwibia. Hiyo ni crime. Umeua mtu ni crime, lakini kupiga nduru unashikwa. No way. Sisi ni Africans man. Sisi wazungu.
Okay, najua. Okay, najua tayari maybe ishakupa jina kidogo, si ni kweli? Na imekufaidi vipi because unajua kuna jina tayari lakini sasa ishakufaidi kivipi? Imekufaidi maybe kidogo ama bado haijakufaidi?
Mimi niko poa tu. Mimi siwezi sema siko poa, mimi niko poa. Nashukuru God sana pale amenifikisha. So hiyo stepping stone, mimi nilikuwa nakanga tu mtaani, sina job, na hustle Lavington kutafuta job West. Sikuwa jua ati kuna time nitafanya kitu wase wa post mahali. Hiyo tu kidogo naambia Mwenyezi Mungu shukran man, juu kuna msee anaweza tamani kitu kaa hiyo. So mimi ni msee sipendangi, najua Ukikuwa happy, as long as niko happy, hiyo imenifaidi sana. Wase wananipata na mimi, wanapiga na mimi picha, unaona? Hiyo ni kitu mimi sikuwa naamini inaweza fanyika. Unaona? So ni kitu ndogo kwa watu wengine, but kwangu ni kubwa, unanielewa? Yeah.
So nikikuuliza bro, unajua bado maybe ukiwa mtoto vile ulianza ukiwa mdogo, na what if wazazi wanalichukuliaje maybe time ulikuwa ama ukuanza ukiwa mdogo sana bro?
Wazazi wangu wanajuanga sometimes mimi behave kama wazimu. Wanajua. Lakini hawananga shida, wanaelewa. As long as sifanye kitu itaumiza mtu mwingine, si tena ni BMC, sitafanya kitu yenye nitakuwa juu wakinituma nitaenda. Mzazi anataka kutumia do nitamtumia, unanielewa? So as long as na behave vizuri but nafanya vitu zangu hawana shida.
Okay, so ni challenges gani maybe unapitia sasa hivi because sasa ushakuwa star kidogo, watu wanakujua, ni challenge gani unapitia maybe ukitembea pale barabarani ama challenges gani bado unapitia hata kama kando na kutembea barabarani?
Challenges ni mob tu, kutumia tu msee pesa juu mtu ukipata naye anataka umpatie pesa na hiyo pesa lazima umtumie, unaona? Usipomtumia wewe ni mtiaji. Na mimi sipendi kukosana na watu, so inabidi unamfurahisha tu, unaona? Hiyo ndio challenge unapata, una hiyo dosa at that time, unanielewa?
Ina maana wanajua wewe ushakuwa celeb, sasa una pesa mingi, ndio hivyo unataka kusema?
Na hivyo ndo unajaribu kusema sasa, unaona uko na pesa, so niwapatie tao leo, so tatu, unaona? Hiyo ndio life mimi napitia.
Okay, sasa mimi nataka uwapatie ujumbe hao watu ambao wanakuomba pesa na wanajua bado hujafika level fulani bro. Hebu wapatie ujumbe, waambie wewe ni wazimu na hebu waambie vile unaweza waambie, yani ujumbe gani utaweza wapatia wale watu ambao
Mimi naweza waambia tu mimi naweza sema tu ukikaa uko na shida na unataka nikupatie do nitakupatia.
huko kamera waambie.
Mimi sina noma as long as uko na problem fulani. But usizoee kuomba watu do ni poa. But kama uko na problem omba mtu kama uko na shida. Usiombe tu mtu ndio ukuwe na mingi. Najua kuna watu wako na pesa lakini anaomba tena mingi, unaona? It makes sense. Omba kama uko na shida. Mimi I'm okay with that.
So what if maybe wamekuomba mpaka ufike kuwa exhausted una zingine, itakuwaje bro?
Haina noma, wacha tuombe tu hiyo do. Haina noma.
Utabaki umesema umefanya delivery, si ndio? So ina maana kwa mwezi unalipwa shilingi ngapi mpaka mtu akikuomba 2000, 1000 unamtumia bro?
Hiyo najua hiyo kazi ni self employed, so pesa huwezi jua yenye una per month. Inaweza kuja mingi, inaweza kuja kidogo, inaweza kuja medium, so inategemea tu na Mwenyezi Mungu vile amekupatia.
Na watu wengi sana wamesema ungekuwa mwerevu zaidi ungetumia chance hii kuanzisha YouTube channel angalau ugrow zaidi ufike level fulani. Niliona watu wengi sana walisema kule kwa Nicholas Kioko inafaa uanzishe channel angalau ugrow zaidi. So unafikiriaje bro kuhusu hili?
Nitafungua. The problem is mimi sijui niko na mimi ni wazimu, mimi situmiangi watu message sana. Juu unajua ukiweka kitu YouTube lazima nianze kushare malink kwa watu, manamba za watu. Utatumia rafiki yako labda kwambia ameona na ni kitu ni ya 17 minutes ama 10 minutes, anakwambia ameona na hajaona. So hizo vitu that's why nikaanza kuweka hizo vitu TikTok. Juu nilikuwa TikTok kuna post, si lazima nionyeshe watu ati nimepost nini muone. Naweza weka hapo unaita trend, unaona? Lakini sasa unajua YouTube mtafanya hivyo, lakini sasa unajua sasa hiyo kutumia mtu kitu alafu unamwambia anakwambia unasianga unaweza kosana na watu kufungua YouTube channel. Unamtumia anakwambia ameona na hajaona kitu, unaona? So hizo na mimi sipendi kuweka mtu kwa pressure fulani anifanyie kitu. Mimi nataka nijifanyie kitu, unanielewa? Juu ukiweka mtu akufanyie kitu atakudisappoint, unaona? But nitafanya hivyo. Kama inaweza kuwa bora, nitajaribu inshallah.
Okay, asante sana bro, asante sana kwa muda wako na asante kwa kupiga story na mimi. Wewe uko very, yani unapenda sana kuita wazimu. So nikikuita wazimu bado uko fresh tu.
Oh, I'm okay with that.
Uko very okay, sio?
Watu wanitange hata na sunya, niko sawa.
Eh?
Wazimu.
Hata yeye anasunya, sio? So okay, hebu wapatie ujumbe wale wapenzi wako ambao wanakupenda, vile unawafanya unawafurahisha zaidi, utaweza waambia nini bro?
Wazimu. Kana kufurahishanga, mimi nasema tu thanks man. Kana kufurahishanga at least unaweza kaa uone kitu boy anafanya hata kama kwa watu wengine ni ya ufala, thanks man. Na kazi kufurahishangi, mimi sijui naweza do nini ingine. Hiyo ndio naweza do peke yake. Sijui naweza do nini, maybe nianguke kwa swimming pool nikipiga nduru sijui. But hiyo ndio naweza do, unanielewa? Unajua hata mtu ako njaa ukimpatia kitu kidogo akule atakuwa contented. So hiyo ndio mimi naweza fanya. Kama unachukia pia it's okay, mimi sijui naweza fanya nini. But hawa watu wananipenda ni sawa.
Asante bro, asante sana kwa muda wako na nashukuru sana mazee. Alafu mazee, unajua nilisahau kusema tuko na John Cena Silver mazee. John Cena Silver pia fika kwenye channel yake angalau subscribe angalau ili tuzidi kusonga pamoja ise. Pull up mazee.